Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja, Paula, dadake na Paula ambaye ni Patricia, yule ambaye ni mwanasheria. Huyu ni mwanasheria ambaye alikuwa anasomea, ilikuwa ni Italy. Kuna kipindi ambapo Majani alifanya interview na akawa amesema kwamba huyu dadake Paula Patricia yuko zake huko Italy anasomea sheria, lakini pia yuko katika mahusiano na mahusiano yake ni very serious na mwanasheria mwenzake. Unajua zile yuko na mwanasheria mwenzake. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwao, mambo ni mazuri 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 kwao, lakini akawa anasema kwamba Paula bado ni mdogo sana kuolewa. Unaona bwana, hata Patricia akasema P-Funk kwamba bado sioni kama anafaa sasa hivi kuolewa. Unaona bwana, lakini kwa katika mahusiano ni ruksa, kwa sababu ni wameshajitambua ni watu wazima, lakini ile kuolewa ndo P-Funk Majani kidogo anakuwa na shida nao kwamba bwana watulie tulie kwanza, watambue maisha yanaendaje, wajitafutie cha kwao before hawajaingia katika mahusiano, yale mahusiano ya ndoa. Unaona bwana. So Patricia yuko nyumbani na inavyoonekana ni kwamba akija nyumbani basi aga anafika anaenjoy na wenzake, anaenjoy na ndugu zake kina Paula wako ambao ni mastaa Tanzania kweli kweli. So akija anawatafuta, wana bang wote kwa pamoja mjini. Kuna video mbalimbali ambazo zinapostiwa na Kajala Masanja, inavyoonekana ni kwamba hana shida na familia ya P-Funk Majani, hana shida na ndugu wa Paula, hana shida na watoto wa P-Funk Majani, kwa sababu Kajala Masanja aga tunamuona pia na huyo mtoto wa kiume, huyo kijana wa P-Funk Majani mara nyingi sana. Mara nyingi sana yupo naye. Unaona bwana, kwa ni mtu fulani hivi ambaye yeye bwana hana shida na watoto wa P-Funk Majani. Pale ambapo wanataka kumuona dada yao ndugu yao Paula, basi wanakaribishwa nyumbani muda wowote, saa yoyote wanakaribishwa, kwa sababu asivi Paula ukizingatia hakai sana pia nyumbani, anakaa dukani kwake kwa sababu ni mfanyabiashara. Kwa maana yake watakuwa wanakutania dukani huko, wanapiga story, wanafurahi, wanacheka pamoja na nini, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Hakutaka ugomvi wao Kajala Masanja, hakutaka ugomvi wake pamoja na P-Funk Majani asababishe Paula akose ukaribu na ndugu zake. No. Kwa ndugu ambaye anahitaji kuwa karibu na Paula anakaribishwa muda wowote saa yoyote. Na Kajala Masanja inavyoonekana yeye ana moyo mkunjufu sana, hajui kumkunjia mtoto. Unaona bwana, hajui kumkunjia mtoto. So kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, nadhani tuangalie hapo, ya Kajala Masanja akiwa na Paula pamoja na Patricia na huyu jamaa, huyu kijana ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani.